Qala aljalis, Sheikh akaendelea mbele kidogo hapo akataja unwani nyingine, aljalis. Aljalis ni yule unayekaa naye, unayetembea naye, unayesuhubiana naye. Aljalis. Aljalis ni yule unayetembea naye, unayekaa naye, yani swahiba yako huyo, rafiki yako huyo. Baada ya unwani hiyo, Sheikh akaleta hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Hadithi tulionayo hapo chini ni hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, mathalul jalisi salih wasui, mfano wa kukaa na mwema na kukaa na muovu. Kama ni rafiki basi rafiki mwema. Mfano wa kukaa na muovu na mwema, mathalul jalisi salih, mfano wa kukaa na mwema, wasui, na mfano wa kukaa na muovu. Yani mfano wa kukaa na rafiki mwema na mfano wa kukaa na rafiki muovu. Mathalul jalisi salih, mfano wa kukaa na mwema, wasui, na mfano wa kukaa na muovu. Kihamili lmiski wa nafikhi lkir, kama vile kukaa na mbeba mafuta ya miski, mbeba miski. Kihamili lmiski, kama vile kukaa na mbeba miski, mafuta mazuri ya miski. Wa nafikhi lkir, na kama vile kukaa na yule mpuliza vyuma, wale mafundi wale wahunzi, wale mafundi wa kugonga gonga vyuma, wakayeyusha chuma wakakichochea vizuri kwenye moto, alafu wakagonga, wakatengeneza jembe au kisu au mfano wake, panga na mfano wake. Kahamili lmiski, kama vile kukaa na mbeba mafuta ya miski. Wanafikhi lkir, na kama vile kukaa na mpuliza vyuma. Yani Mtume alayhi salatu wassalam amefananisha mfano wa wawili hawa, yani mfano wa mtu kukaa na rafiki mwema na mwingine kukaa na rafiki muovu. Mfano wake yule anayekaa na rafiki mwema kama vile yule aliyekaa na mbeba mafuta ya miski, mafuta mazuri ya miski, na yule aliyekaa na rafiki muovu, ai mwenye kukaa na rafiki muovu kama vile yule aliyekaa na yule fundi muhunzi, yule fundi wa kupuliza vyuma. Watu wawili tofauti hao. Mtume alayhi salatu wassalam kamfananisha yule mtu mwema ukikaa naye basi sawa sawa umekaa na yule mbeba mafuta mazuri kabisa ya miski. Na ukikaa na rafiki muovu, ukikaa na muovu, Mtume alayhi salatu wassalam kamfananisha sawa sawa na kukaa na yule fundi muhunzi, yule fundi wa kupuliza vyuma. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akatoa faida ya wewe kukaa na rafiki mwema. Akasema Mtume alayhi salatu wassalam, fahamilu lmiski, basi mbeba mafuta mazuri ya miski, basi yule mwenye kubeba mafuta ya miski, fahamilu lmiski, basi yule mwenye kubeba mafuta ya miski, imma an yuhdhiyak, imma akupe, akugaie wewe. Ukikaa naye yule mbeba mafuta mazuri, imma an yuhdhiyak, imma akupe, wa imma an tabtaa minhu, imma ununue kutoka kwake. Faida hizo. Ukikaa na yule mbeba mafuta mazuri, Imma akugaie akupatie, wa imma an tabtaa minhu, imma ununue kutoka kwake, wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, imma upate kutoka kwake harufu nzuri. Faida hizo za kukaa na yule rafiki mwema ambaye Mtume alayhi salatu wassalam amemfananisha na mbeba miski. Imma an yuhdhiyak, imma akugaie akupe, wa imma an tabtaa minhu, imma ununue kutoka kwake, wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, imma upate kutoka kwake harufu nzuri. Yani kwa maana hajakugaia au hujanunua kutoka kwake, lakini kwa uchache kabisa utapata kutoka kwake harufu nzuri kabisa. Wanafikhul kir, na yule mwenye kupuliza chuma, mpulizaji vyuma yule, fundi muhunzi yule, ukikaa naye. Wanafikhul kir, na yule mwenye kupuliza vyuma, fundi muhunzi huyo, ukikaa naye, imma an yuhriqa thiyabak, imma akuunguzie nguo zako, kwa sababu ile chuma imekolea moto kisawasawa ile. Sasa ikiwa inagongwa au vile vile wakati anapuliza inawezekana ikaruka cheche ya moto ukaunguziwa nguo yako. Imma an yuhriqa thiyabak, imma akuunguzie nguo zako ukikaa naye huyu mpuliza vyuma huyu. Wa imma an tajida minhu rihan khabitha, imma upate kwake au kutoka kwake harufu mbaya. Kwa sababu zile chuma ikiwa zinaungua zile, basi hutoa harufu. Imma an yuhrika thiyabak, ukikaa naye huyo mpuliza vyuma huyo, imma akuunguzie nguo zako, wa imma an tajida minhu, wa imma an tajida rihan khabitha, imma upate harufu mbaya kutoka kwake. Hasara hiyo, imma kuunguzie nguo zako, imma upate harufu mbaya kutoka kwake, kwa wewe kitendo cha kukaa naye. Huu ni mfano Mtume alayhi salatu wassalam anatufundisha hapo, anatufundisha Mtume alayhi salatu wassalam musahabatu salihin wa mujalasatuhum min shiyamil akhyar, kule kusuhubiana na watu wema na kukaa na watu wema ndilo jambo la watu bora. Atufundishe hapa Mtume alayhi salatu wassalam kule kusuhubiana na watu wema na kukaa na watu wema ndilo jambo la watu bora kabisa hilo. Wa huwa tariqun linaili saada fi ddarain, wa huwa tariqun linaili saadati fi ddarain, na hiyo ndiyo njia, na hiyo ni njia ya kupata utukufu katika nyumba mbili, yani nyumba ya dunia hii hapa duniani na kesho akhira. Na hiyo ndiyo njia, yani uko kukaa na watu wema na kusuhubiana na watu wema, hiyo ndiyo njia ya kupata utukufu duniani na akhira. Kinyume chake, amma musahabatu al-ashrar at-talihin, amma kukaa na watu washari waovu, kule kukaa na watu washari watu waovu, famin shiyami dhi'afi nufus, ni katika jambo la wale watu wenye udhaifu wa nafsi. Yani wewe ukiona mtu asuhubiana na watu waovu, jua kwamba huyu ana matatizo huyu. Kwa sababu bwana, ndege wa sampuli moja huruka pamoja. Yani hujapatapo kuona wewe kunguru akiruka na njiwa, yani wakiwa wanaongozana wako pamoja hivi, hujapatapo kuona wewe. Bali kunguru ataruka na kunguru mwenzie, na njiwa ataruka na njiwa wenzie. Ndege wa sampuli moja huru pamoja bwana, hutembea pamoja. Kwa wewe sitokuangalia tu ni nani unasuhubiana naye, alafu tukujua ala, kumbe huyu ndo huyu. Yani yule unayesuhubiana naye, yule swahiba yako, ile ni sura tosha kabisa ya kukujua kwamba wewe ni nani na wewe ni mtu wa namna gani, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam ndiye atuambia hivyo, almar'u ala dini khalilihi, mtu yeyote yule huwa katika tabia na mwenendo wa yule rafiki yake mwandani yule. Falyanzur ahadukum man yukhalil, basi naangalie mmoja wenu ni nani anamfanya rafiki, ni nani rafiki yake, mmoja wenu aangalie hilo. Kwa hivyo sisi hatupati tabu sana katika kujua mambo. Si tukiangalia tu nani rafiki yako wa sampuli gani, basi pia wewe twakujua ni nani na wewe ni wa sampuli gani. Kwa hivyo hiyo ni hadithi kuhusiana na yule aljalis, yule ambaye wewe watakiwa usuhubiane naye, utangamane naye, ukae naye. Kadhalika al-Allama baada ya hadithi hiyo akataja unwani nyingine hapo mbele yetu, akasema tahrimu ihtiqari almuslim, uharamu wa kumdharau muislamu. Tahrimu ihtiqari almuslim, uharamu wa kumdharau muislamu. Kisha al-Allama akaleta hadithi ya Abi Huraira. Hadithi iliyoko chini yetu hapo ni hadithi ya sahabi Abu Huraira radhiyallahu anhu. Hadithi ya Abu Huraira anasimulia asema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, asema Mtume alayhi salatu wassalam, bihasbi mri'in min ash-sharri, yatosha kwa mtu. Bihasbi mri'in, yatosha kwa mtu, min ash-sharri, kuwa ni miongoni mwa watu wa shari, miongoni mwa shari hicho anachokifanya, an yahqira akhahu almuslim, kumdharau ndugu yake muislamu. Tosha kabisa kuwa hiyo ni shari. Bihasbi mri'in min ash-sharri, tosha kwa mtu kuwa ni shari, kuwa hicho kitendo anachokifanya ni kitendo cha shari, ni kitendo kibaya. Ay yahqira akhahu almuslim, kumdharau ndugu yake muislamu, tosha kabisa kuwa wewe ukiwa una tabia, una kawaida ya kumdharau ndugu yako muislamu, basi yatosha kabisa kwamba kitendo hicho ni shari. Inatosha kwako kwamba hiyo ni shari hiyo. Bihasbi mri'in min ash-sharri, tosha kwa mtu kuwa ni shari, an yahqira akhahu almuslim, kumdharau ndugu yake muislamu. Hadithi hii kwa ukamilifu wake, Mtume alayhi salatu wassalam ametukataza. Kwa ukamilifu wa hadithi hii, Mtume alayhi salatu wassalam katukataza, akatuambia la tahasadu, wala msihusudiane. Na hasad ni wewe kutamani neema iliyoko kwa ndugu yako iondoke. Hasadu huwa tamanni zawalu ni'mati alghayr, ni wewe kutamani iondoke neema ya mtu mwingine, neema iliyoko kwa ndugu yako watamani iondoke, hiyo ni hasadi. Ukiwa na tabia hiyo, ukiwa na jambo hilo, basi fahamu fika kwamba wewe una uhasidi. Ukiwa watamani wewe mwenzio kapata neema, watamani ile neema aliyonayo mwenzio aondokewe nayo, iondoke kwa mwenzio, huo ni uhasidi. Bali kuna watu wanatamani hivi, Mwenzie ameneemeshwa na Allah, yeye anatamani ile neema iliyoko mwenzie iondoke, yule mwenzie akose na yeye awe amekosa. Nini sasa hiyo? Uhasidi. Wala tanajashu, wala msifanyiane annajash. Wanachuoni wanatafsiri annajash ni kule kupandisha bei ya bidhaa hali ya kuwa wewe hutaki kununua, annajash. Na mara nyingi inakuwa kwenye minada, sura yake inakuwa hivi: wewe una kitu chako wakiuza, lakini ukawapanga watu, bana, tunaenda mnadani leo, nikinyanyua tu basi anza wewe, au nikisema kiasi fulani basi anza wewe jibu. Kwa hivyo kuna watu wake amewapanga hapo, lakini si wanunuzi wa kweli. Basi akinyanyua kile kitu chake tu shilingi fulani, yule ambaye si mnunuzi wa kweli aingia pale, shilingi fulani apanda huyo. Alafu mara nyingine akaja mnunuzi wa kweli akasema na yeye pia akapanda zaidi yake. Alafu akaja mnunuzi si wa kweli ambaye amepangwa tu, na yeye pia akapanda juu yake. Wanafanya hivi kwa ajili ya kumdhuru huyu mnunuzi wa kweli na kumpa manufaa yule mwenye mali. Hiyo ndiyo annajash, ni kupandisha bei ya bidhaa hali ya kuwa wewe hutaki kununua. Hiyo annajash haijuzu katika sheria ya Kiislamu, na mara nyingi yatokea minadani huko. Wala tabaghadhu, kisha Mtume alayhi salatu wassalam atueleza katika hadithi hii, wala msibughudhiane, msichukiane. Wala tadabaru, wala msipeane migongo. Kupeana migongo sura yake inakuwa hivi: wewe ukiwa umegombana na mwenzio, basi hamtaki kuonana uso kwa uso. Hata kama ikija kutokea imeswadifu, imetokea mwataka kukutana uso kwa uso, basi huyu atageukia huku na huyu atageukia huku, au huyu atashika njia hii, huyu atashika njia hii, tayari hao wamepeana migongo hao. Wala tadabaru, wala msipeane migongo. Na hii mara nyingi kwa watu ambao kuna suu tafahum baina yao, kuna kutokuelewana baina yao. Hata kama wakikaa katika majlisi kama hivyo mlivyokaa, utaona tofauti. Huyu amekaa ameelekea huku, huyu amekaa ameelekea huku, ili mradi tu wasitizamane hao. Hili lakatazwa katika sheria. Wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'din, wala wasiuze baadhi yenu juu ya biashara ya baadhi. Wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'd, wala wasiuze baadhi yenu juu ya biashara ya baadhi. Sura yake inakuwa hivi: mwenzio ana mteja wake, azungumza naye, anapatana naye, wanafanya makubaliano yao katika biashara yao. Mwenzio yuko na mteja, wewe wamshawishi yule mteja wa mwenzio, umwambie hebu njoo nikuuzie hapa, mimi nitakuuzia kitu kama hicho kwa bei nafuu au bei ya chini. Hili limekatazwa. Huku ni kuuza baadhi yenu juu ya biashara ya baadhi. Watakiwa wewe umwache yule mteja amalizane naye, wakishindwana sasa ndiyo wewe sasa uingie hapo. Lakini wakiwa bado katika ile majlisi yao, wanauziana, wanapatana, wanapatania biashara yao, wakiwa katika majlisi yao hutakiwi kutia neno. Allahumma wameshindwana kule, alafu yule mteja akaondoka. Sasa hapo sasa unaweza ukamwita, hebu njoo bwana, wataka nini bwana? Lakini mwenzio anazungumza naye, wewe unamtia tashwishi kwamba njoo, mimi nitakuuzia bidhaa iliyo bora kuliko hiyo au sawa na hiyo kwa bei ya chini. Hii ndilo linalokatazwa katika sheria, haijuzu. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akatuambia, wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni waja wa Allah ndugu, kuweni ndugu moja. Almuslimu akhul muslim, muislamu ndugu yake muislamu, la yadhlimuhu, hamdhulumu, wala yahqiruhu, Wala yakhdhuluhu, la yadhlimuhu, hamdhulumu, wala yakhdhuluhu, wala haachi kumnusuru, wala yahqiruhu, wala hamdharau. Attaqwa hahuna, Mtume alayhi salatu wassalam akaashiria uchamungu uko hapa. Wayushiru ila sadrihi thalatha marrat, na akaashiria Mtume alayhi salatu wassalam katika kifua chake mara tatu. Attaqwa hahuna, uchamungu uko hapa. Kisha akataja maneno hayo yaliyoko katika hadithi tuliyoisoma katika kitabu chetu hapo, bihasbi mri'in minash-sharri, tosha kwa mtu kuwa ni shari, an yahqira akhahu almuslim, kumdharau ndugu yake Muislamu. Kile kitendo cha wewe kumdharau ndugu yako Muislamu tosha kabisa kuwa ni shari hiyo, mpaka mwisho wa hadithi. Almuhimu, jambo la kumdharau Muislamu ni jambo la haram. Mtume alayhi salatu wassalam atufundisha hivyo katika hadithi hiyo ya Abi Huraira. Hadithi nyingine ambayo Sheikh ameitaja ni hadithi iliyoko chini ya unwan ya at-tanaji, kunong'ona, kuzungumza kwa siri. Sheikh anasema at-tanaji, kunong'ona. Kunong'ona ni kule kuzungumza kwa siri, kwa sauti ya chini kabisa, ndio kunong'ona huko. Hadithi iliyoko mbele yetu hapo ni hadithi ya Ibn Mas'udi, sahabiyun jalil, Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema katika hadithi hiyo ya Ibn Mas'udi, idha kuntum thalathatan, mkiwa watatu, mtakapokuwa watatu, fala yatanaja ithnani duna sahibihima, wala wasinong'one wawili kinyume na yule sahiba yao, yule watatu. Idha kuntum thalatha, mtakapokuwa watatu, yani mko watatu, fala yatanaja ithnani, wala wasinong'one wawili, yani wakachukuana wawili wakazungumza kwa kunong'ona watu wawili, duna sahibihima, kinyume na yule sahiba yao, kinyume na yule watatu. Fa inna dhalika yuhzinuhu, hakika jambo hilo lamhuzunisha yule watatu. Fa inna dhalika yuhzinuhu, hakika jambo hilo lamhuzunisha, yani hajui yule watatu nini kinazungumzwa, kwa sababu mko watatu, haya mmechukuana wawili mwanong'ona. Sasa yule watatu hajui nini kinazungumzwa hapo, atetwa au apangiwa njama ya nini, hajui. Kwa hivyo jambo hilo msifanye hivyo, mkiwa watu watatu msinong'one wawili mkamwacha yule mwenzenu watatu, kwa sababu jambo hilo litamhuzunisha, litaingia kitu katika nafsi yake. Na maana nyingine ya hadithi hii, mko watu watatu, watu wawili ni watu wa kabila moja, wanaelewana lugha. Mko watu watatu, watu wawili ni watu wa kabila moja na yule watatu si wa kabila hilo. Sasa wakawa wanazungumza wale wawili kilugha chao, kwa lugha yao, lugha ambayo yule mtu watatu haifahamu, haijuzu pia hiyo. Yani mko watu watatu, lakini watu wawili mwaelewana lugha, lugha yenu ni moja, na yule watatu hafahamu hiyo lugha, alafu mkachukuana hapo au mkawa mwazungumza hapo, watu wawili wenye kuelewana lugha, mkawa mnaleta kile kingiringiri kile kilugha cha kwenu, ngiringiri ngiringiri, kila mmoja amzungumzishe mwenzie kilugha chake kile cha kwao, lakini yule watatu hajui nini kinazungumzwa. Hili pia nalo halijuzu, linaingia hapa pia. Kwa hiyo mkiwa watu watatu, chungeni, mchungeni yule mwenzenu. Ni mamoja kunong'ona wawili, yule watatu hajui nini kinazungumzwa, haifai. Au ni mamoja sio kunong'ona, Yazungumzwa kwa sauti hasa, lakini lugha mnayozungumza watu wawili, yule watatu hajui, haifai pia. Allahumma muwe watu wengi sasa, muwe zaidi ya watatu, mkanong'ona wawili, wengine wakabakia huko, hilo ni sawa. Kwa haijuzu hivyo katika Uislamu, kunong'ona watu wawili mkiwa watatu na yule watatu akawa hajui nini kinazungumzwa, haijuzu katika Uislamu. Hiyo ni adabu katika mazungumzo. Kadhalika hadithi ya mwisho kwa leo biidhnillahi alkarim ni hadithi Sheikh ameweka chini ya maudhui aliposema tahrimul maazif. Tahrimul maazifi, uharamu wa miziki. Maazif ni zile ala zinazotumiwa katika miziki. Kwa ujumla wake inazungumzwa hapo uharamu wa miziki na zile ala zake. Tahrimul maazif, uharamu wa zile ala za miziki, miziki na ala zake. Hadithi ambayo Sheikh ameileta hapo ni hadithi ya sahabiyun jalil Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Hadithi iliyoko chini ya maudhui hiyo ni hadithi ya sahaba Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama asema, la yakunanna min ummati aqwamun, watakuwepo katika umma wangu watu. La yakunanna min ummati aqwamun, watakuwepo katika umma wangu watu, watakuja kuwepo katika umma wangu watu. Yastahilluna alhira, wanajihalalishia zinaa. Alhira hapo ni zinaa. Watakuja kuwepo katika umma wangu watu wenye kujihalalishia zinaa. Uzinifu watu wakaufanya kuwa halali, ni kitu cha haramu hicho, bali mara nyingine ikabadilishwa jina. Kwa mfano, katika sura ya uzinifu ambao watu wanajihalalishia ni ile sura ya muhallil wal muhallal lahu, ile sura ya yule anayehalalisha na yule anayehalalishiwa, wenyewe wakikutana pale yaitwa ndoa. Kumbe sio ndoa, ni uzinifu ule watafanyika. Yule anayehalalishiwa yule afanye uzinifu, lakini sura iliyoko pale yawa ni sura ya ndoa. Yani inakuwa hivi, mtu kamwacha mkewe talaka tatu, kamwacha ya kwanza, ya pili na ya tatu, lakini kamwacha talaka tatu, amemaliza, anampenda mkewe, kamaliza talaka tatu, lakini mkewe ampenda. Sasa yeye huyu aliyeacha talaka tatu huyu amfuata rafiki yake kule, bwana, kwa yule mke wangu bwana, yule mtalaka wangu tayari bwana, talaka tatu zimeisha pale, mimi siruhusi kumuoa tena mpaka aolewe na mume mwingine, huyo mume mwingine aishi naye, akija kumwacha na eda ikiisha, mimi ndo ninaruhusiwa kwenda kumuoa yule. Sasa bwana nihalalishie bwana. Kivipi? Amwambia sasa wewe nenda kamuoe, ukishamuoa muache, alafu mimi nimuoe. Yani ina maana yule anayeoa yule anamuhalalishia huyu. Sasa sura inakuwa ni sura ya ndoa, yani yule anayeoa yule sura yake inakuwa kama vile aoa kweli, lakini kumbe ni yule atais almustaar, lile dume la kuazimwa, kuwa yule ameazimwa tu, wewe bwana oa alafu uache, ukishaacha mimi itakuwa nimehalalikiwa na mwanamke yule, kwa sababu talaka tatu kwangu mimi zimeisha, mimi nitaenda kuoa. Ole wako jamaa, akioa asipoacha basi mpata hasara wewe. Kwanza njama ulioifanya si ya sawa, lakini pia jamaa anaweza akaoa akang'ang'ania mke, si ameoa bwana. Kwa njia miongoni mwa njia ambazo watu wanahalalisha uzinifu ni njia kama hii.
Kwa sababu kwa sura ya dhahiri utaona kama vile ameoa ndoa ya halali kabisa, lakini kumbe anamhalalishia jamaa yake. Kwa hivyo kuna watu watakuja kuwa watu, watakuja kujitokeza watu katika umma wangu wenye kuhalalisha zinaa wal harira, na wakajihalalishia harir, vazi la hariri. Vazi la harir ni haram kwa wanaume wa umma huu, ni haram, lakini kwa wanawake wa umma huu ni halali. Kwa hivyo wako baadhi ya watu katika umma huu watakuja kujihalalishia vazi la hariri, wanaume hao. Wal khamra, na ulevi, pombe. Watakuja kuwepo watu katika umma wake Muhammad, umma wa Muhammad alayhi salatu wassalam, watakuja kujihalalishia pombe. Pombe ni haramu, ulevi ni haramu, lakini watakuja kuwa watu, watakuja kuja hao, watakuja hao watu watakuja kujihalalishia pombe, bali wataita kwa majina tofauti tofauti, majina ambayo mengine huwezi kudhania kuwa ni pombe, lakini yote haya kutaka kujihalalishia. Lakini maadamu ni kilevi, maadamu ni pombe yalevya, Mtume alayhi salatu wassalam atueleza kullu muskirin haram, kila chenye kulevya ni haram. Kwa hiyo wewe ita kwa jina lako utakalotaka, ita kwa jina zuri kabisa utakalotaka, maadamu kinalevya, maadamu ni kilevi, ni haram. Kwa hiyo kuna watu watakuja kujihalalishia hayo mapombe hayo, watakuja kujihalalishia ulevi. Kadhalika Mtume alayhi salatu wassalam akasema wal maazif, na kuna watu watakuja kujihalalishia zile alatu lahwi, zile ala za lahwi zile na miziki. Kuna watu katika umma huu watakuja kujihalalishia hiyo miziki na zile ala zake, ala za miziki. Kuna watu watakuja kujihalalishia. Mtume alayhi salatu wassalam atueleza maneno haya. Kwa hivyo haya yote yaliyotajwa hapa ni mambo ya haramu. Uzinifu ni haramu, kuvaa vazi la hariri kwa wanaume ni haramu, kadhalika pombe, kilevi ni haramu, kadhalika zile ala za miziki na miziki ni haramu. Haijuzu kwa Muislamu kuyatumia haya, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam katoa tambihi na tahadhari mapema kabisa. Sisi yatakiwa tutahadhari na haya na tutahadharishe familia zetu, watoto wetu, mabinti zetu, vijana wetu kutokana na haya, kwa sababu ni mambo yameharamishwa na Uislamu. Kwa leo biidhnillahi alkarim tutasimama hapa, muda umetuendea sana. Tutampisha shekhe hapa aje kumalizia kipindi cha mwisho. Wallahu a'la wa a'lam, naktafi bihadha alqadar wa jazakumullahu khayra aljazaa. Wallahu a'lam.